Mapacha wanaofanana mara nyingi hutembea pamoja. Msalimie Batuli japo leo umemwacha.
Nipende tu kutakia asubuhi njema.
Asante. Uende salama.
Haya, bye.
Bye.
Bwana, habari ya siku nyingi rafiki yangu.
Salama.
Mambo yanaendaje?
Fresh, Mungu anasaidia.
Haya. Nikupe pole, pole sana kwa matatizo yalokukuta rafiki yangu.
Hayo yameshapita.
Najua sisi wanadamu kuna watu wana roho mbaya sana. Yaani mtu yuko tayari kumuua mwenzake kwa sababu ya vitu vidogo tu.
Hayo ya kawaida tu.
Lakini rafiki yangu nilikushauri kipindi kile, yule mtoto, yule mwanamke ni mchumba wa mtu, na mchumba wake ameshatoa na mahari, nasubiriwa ndoa. Lakini wewe hukunisikia. Wametaka kukuua bila sababu. Mimi nakushauri rafiki yangu, achana na huyo Warida.
Sikia nikwambie. Mapenzi yoyote hapa duniani yanapokutana na vikwazo ndio yanadumu, kwa sababu vile vikwazo ni kama mbolea, mimi nasemaga hivyo. Sawa. Kwa hiyo mimi sioni hatari kukutana na vikwazo katika mahusiano yetu mimi na Warda. Lakini pia mimi siwezi kuachana na Warda kwa sababu Warda ndo huba la moyo wangu mimi.
Huba la Huba la moyo wako wanataka kukuua.
Huba la moyo wangu.
Huba kweli? Yaani
Ndio.
kwamba Warida umemweka kwenye hapa alafu hutaki. Rafiki yangu. Kwa hiyo wewe Warida ameshaingia hapa, bora wakuue.
Sikia nikwambie. Hata kama atakuja nani hapa duniani hawezi kunitenganisha mimi na Warda. Labda kifo.
Na iko siku uroza kuibuka. Vipi leo Kimori? Utaenda?
Leo siendi.
Manake siku hizi warau unaona unanona nona, una furaha furaha. Tuvibarua barua tunapatikana, hera unapata. Vipi Kimori?
Leo siendi.
Huendi kumoreka? Wakati watu wakizunguka tumarumbu, tumigebuka, tundagara wanapata.
Moja, hali ya hewa hairidhishi sana kuniruhusu mimi kwenda ziwani siku ya leo, kuingia humo kwenye maji. Lakini pia tofauti na hilo, nina vibarua vingi vya kufanya. Siwezi kuendelea na hizo kazi tena. Sawa.
Haya bwana. Mimi naona nikuache nikajiandae kuingia kwenye Kimori.
Sawa, hamna shida. Safari njema.
Haya bwana. Ndio kuzanira.
Sawa. Hamna shida, unikumbuke itakuwa vizuri sana.
Haya. Haya.
Warida, mimi ndio baba yako nimekuzaa, si ndio? Kinachotakiwa wewe, kesho unafunga ndoa, kesho unaolewa, umesikia?
Naolewa?
Ndio.
Sasa naolewa na nani baba?
Utaolewa na kijana mmoja anaitwa Juma Athumani.
Baba, hilo haliwezekani. Mimi sipo tayari kuolewa.
Ugombye, utagombye, ejo urafunga ndoa, urarongogwa lazima.
Baba, hilo haliwezekani. Mimi sipo tayari kuolewa na mtu nisiompenda.
Wewe walivyaye?
Baba, mimi sipo tayari kuolewa.
Hey! Nataka niseme, oh, mama moja.
Salatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ndugu waalikwa, baada ya kumhimidia Mwenyezi Mungu na kustaka zidi na rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususa tumefika hapa kwa sherehe ya harusi, ambao sherehe hiyo muoaji Bwana Juma Athumani na muolewaji ni binti Warda Mporogomi. Kwa mujibu wa sheria na kufata mwenendo wa Saidina Muhammad, ili ndoa iweze kutimia ni lazima wapatikane mashahidi wawili. Mashahidi hao waende kuweza kumuuliza bibi harusi kama ameweza kuridhia kukubali kuolewa na Bwana Juma Athumani ili tuweze kufungisha ndoa hii. Mashahidi upande wa muoaji ni Kilisha, ndio upande wa muoaji, na upande wa muolewaji ni Bwana Mzee Kamote. Basi mkifika hapo mashahidi waweze kwenda kumuuliza ili tuweze kufungisha ndoa.
Naam, Bwana Kamote, ngoja tufanye hii kazi. Naam. Bi Warda, tunaomba ridhaa yako bwana ili tuweze kufunga ndoa. Je, umekubali kuolewa na Bwana Juma Athman? Bi Warda, sisi hapa ni mashahidi, tumekuja kutaka ridhaa yako ili ndoa ifungwe. Bwana Juma Athmani amekwisha fika, kwa hivyo tunataka ridhaa yako ili ustadhi aendelee na swala zima la ufungaji wa ndoa. Kwa hivyo tunaomba ridhaa yako. Uko tayari kuolewa na Bwana Juma Athman?
Sipo tayari kuolewa na mwanaume ambaye sijampenda.
Subhanallah. Bwana Kamote, unasikia? Unasikia. Bi Warda, tatizo ni nini? Mbona leo mbele ya hadhara hapo unataka kudhalilisha umma? Baba yako mwenye huruma unamdhalilisha mbele za watu.
Sipo tayari kuolewa na mwanaume ambaye
Shida ni nini sasa? Mbona siku zote mmefanya maandalizi mpaka siku ya leo imefika, hadhara hii imekamilika, watu mmealika na watu, lakini leo unakataa. Shida ni nini? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli tuliokuta huko ni tofauti na jinsi ambavyo imezoeleka. Tunasikitika kuzungumza kwamba Warda amekataa kuolewa na Bwana Juma. Hilo ndio jibu ambalo tumelipata.
Ndugu zangu wageni waalikwa, kwa kufuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna ndoa pasina idhini ya muolewaji mwenyewe kuridhia. So kufuata mafundisho haya Bwana Mtume, ndoa hakuna. Tuleni wali kisha tuondoke. Wa hadha, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sasa mzee, hebu nisaidie, una wazo gani vipi? Kama ni kuchapa watu wameshachapa na kadhalika. Hebu naomba unipe wazo tushauriane.
Mimi naona tuue.
Uwe.
Yeah.
Kazi ndogo sana. Juma,
Wewe ni ndugu yetu, sawa? Hii kazi tulifikiria tangia mapema tuifanye, ila kwa sababu kutupa go ahead na ndio maana tulishindwa. Mimi na imani kazi itaenda vizuri.
Mimi nashukuru. Sina la ziada.
Haina shida.